Ikiwa ni Novemba 29 mwaka 2022, kwa hisani ya hoteli za Rungwe zilizopo Sinza, Afrika Sana, Kariakoo pamoja na Airport, ndivyo ambavyo ninakuletea kurasa za leo magazetini. Lakini ukumbuke tu kwamba unapohitaji sehemu nzuri ya kupumzika, basi Rungwe Hotel ni sehemu sahihi na sehemu yenye utulivu upumzike. Lakini unapohitaji sehemu ya chakula kizuri salama, Rungwe Hotel ni sehemu salama ya wewe kukaa na kupata chakula, ikiwa ni pamoja na familia, ndugu, jamaa na marafiki, kuangalia mechi pamoja na kupata sehemu nzuri ya kupumzisha akili yako, basi ikumbuke Rungwe Hotel kwa ajili ya kufanya ujiendelee kujisikia vizuri na usiwe na mawazo kwenye maisha yako. Basi ndivyo ambavyo nakusogeza kwenye kurasa za leo magazetini, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi Tanzania limeandika mabango ya kumsifia ya mtia hasira Samia. Awapasha vigogo UWT, ashangazwa kasi ndogo kukemea ukatili, Chatanda azindua meza UWT. Gazeti hili limeandikwa habari ndefu kabisa ukurasa wa 4. Lakini gharama za maisha zawapaisha ada shule binafsi muhula mpya. Imekuwaje? Daktari Ari ajinyonga saa chache akijiandaa kwenda kutoa mahari. Wapi hiyo? Kama gazeti tutasoma kwa undani. Kafu yafuata msimamo wa Chadema uchaguzi amani. Mikakati sahihi kukabili ukame, ripoti maalumu hii. Kamata gazeti la Mwananchi utasoma kwa undani. Lakini uraia mwema muungwana ni kitendo, Chadema AST wa mtega Samia. Zitto adai kuna hatari ya uchaguzi 2024 2025 kufanyika bila sheria mpya ya uchaguzi. Lissu ayaweka njia panda mazungumzo ya maridhiano ya CCM, ukurasa wa 2 na 3. TAKUKURU watia mguu sakata la Gambo, ukurasa wa 3. Maganya wasema wasiompenda Samia wajinyonge, yeye ataka UWT kutosimama na mtu, serikali kwanza, ukurasa wa 4. Rais mstaafu Komoro afungwa maisha jela. Padri atoa cheche msibani Morogoro. Ghana yaichapa Korea Kusini. Yote haya utayapata kwa undani kwenye ile gazeti, lakini upande wa michezo, Ghana yaichapa Korea Kusini ulikuwa ni mchezo wa vuta ni kuvuta, kurasa 15. Kamerun yaweka hai matumaini yake, lakini Athumani Makota wa Lindi achota milioni 6 za Biko Sports. Kipa Kamerun afukuzwa kwa kuzozana na kocha Rigobert Song. Haya, Raia Mwema utasoma kwa undani habari hii. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Samia ataka uthubutu kwa wanawake. Lakini serikali yataja mikakati kudhibiti bei ya vyakula, ukurasa wa 7. TANESCO yazidi kujizatiti kuongeza umeme. Wananchi Pwani washukuru kwa daraja la bilioni 7.2. EAC yaadhimisha siku yake, faida zake zatajwa, ukurasa wa 4. Mpango wa kemea ukatili kwa watoto ukahaba, ukurasa wa 2. Haya, Habari Leo hiyo upande wa michezo, Yanga tayari kuikabili Ihefu, Ghana yashinda Cameroon sare. Mgunda ataja siri ya ushindi. Haya, kamata gazeti la Uhuru kweli daima, Rais Samia ataka mshikamano UWT. Dr. Mpango awapa neno viongozi wa dini kimila. Majaliwa amsimamisha kazi aliyekutwa na sare za jeshi. Maji da pwani sasa bwere. Naibu waziri ahimiza juhudi kupunguza VVU. Serikali Zanzibar yaibua mkakati kudhibiti udhalilishaji kijinsia. Haya, eleza sababu kusogelea alipochomwa kisu mwanaye. Kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Wasomi washauri matumizi ya tehama. Haya, Uhuru hiyo upande wa michezo ni furaha kwa Afrika. Ghana yatakata Abubakar yaliyokuwa Cameroon. Mgunda aipania Coastal. Ihefu Yanga mtegoni leo. Brazil yatinga 16 bora kibabe. Haya, kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Majira limeandika Samia afunda wanawake CCM. Haya, asema hajaridhishwa na kasi ya UWT, ataja maeneo manne iliyochechemea, anyooshea kidole vitendo vya unyanyasaji, ukurasa wa 4. Maporomoko ya ua watu 14 katika mazishi Cameroon, ukurasa wa 19. Haya, Ghana ya upiga mwingi ya ichapa Korea Kusini, mapato ya mafuta gesi asilimia 75.
Shahidi yaanika mazito mauaji kwenye fumanizi. Mpango wa usimamizi rasilimali za bahari waja. Tanzania kunufaika na mpango wa usimamizi endelevu wa rasilimali za bahari. Gazeti la Majira upande wa michezo, Ghana ya upiga mwingi ya ichapa Korea Kusini, Kameruni yapindua meza kibabe, Ihefu FC Yanga hapatoshi leo sokoni. Haya ni katika michezo. Ndivyo hivyo nahitimisha yaliyojiri kwenye magazeti siku ya leo. Ni kusi wewe uendelee kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.